Magavana sasa linataka sheria iliyoipa KEMSA mamlaka ya kusambaza vifaa kwa kaunti kubadilishwa ili kuruhusu serikali za ugatuzi kununua bidhaa hizo katika soko huru. Kwenye kikao na kamati ya afya katika bunge la Senate kupitia mtandao mapema hii leo, magavana walilalamika kuwa KEMSA inawauzia vifaa vya hospitali kwa bei ghali ikilinganishwa na bei mwafaka sokoni. Aidha, magavana walishutumu KEMSA kwa kuchelewesha usambazaji wa dawa kwa kaunti, wakisema kuwa hii inaathiri sekta ya afya mashinani. Kaunti zilipokea zaidi ya shilingi bilioni 5 wakati maambukizi ya korona yalikuwa juu. Kamati inayosimamia afya katika Senate sasa inataka ripoti itakayoonyesha matumizi ya fedha hizo.